Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa ZTV Online. Karibu katika uchambuzi wa habari za michezo. Utakuwa nami Yohana Lusingo, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Emmanuel Yuda Nyarusi na nyuma kamera si mwingine bali ni Samson Swebe. Emmanuel, mambo vipi?
E bwana, safi kwema.
Kwema kabisa, naona mambo si mabaya, unazidi kushine, unazidi kupendeza.
Mwenyezi Mungu anajalia.
Bwana, sasa swala la msingi ni mashindano hayo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, timu zetu mbili, Simba Sports Club akiwa katika klabu bingwa na Yanga akiwa katika shirikisho, wote wamebeba majukumu ya kwenda kuliwakilisha taifa. Kwa upande wako, tukianza na klabu ya Simba katika kundi C, unaionaje ile kundi la Simba?
Klabu ya Simba ina wapinzani wazuri na mpaka wakaqualify katika hatua hiyo, mpaka wameingia katika hatua ya makundi, ina maana kwamba ni timu ambazo zina uzoefu na zinaweza kufanya vizuri. Kwa mfano tukianza kuangalia Horoya ambayo wanaenda kuanza tarehe 11 mwezi wa pili pale Guinea. Hii Horoya kwa takwimu za haraka haraka imecheza mechi 13 na ina pointi 29. Na katika michezo 10 ya mwisho unaona imeshinda mechi 6 na imeweza kupata sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo unaona ni aina gani ya timu ambayo anaenda kukutana nayo Simba. Wakati ukiangalia Simba katika michezo mitano ya mwisho ameweza kushinda yote, lakini haimaanishi kwamba Horoya kupoteza hivi karibuni kwamba hana utimamu au uzuri wa kikosi chake. Kwa hiyo ni timu ambazo zina ushindani wa hali ya juu. Tukirejea kwa Raja Casablanca, timu ambayo inatokea nchini Morocco, ni timu ambayo nayo iko vizuri, nadhani tunaifahamu katika masuala mazima ya wafuatiliaji wote wa michezo. Lakini pia Vipers ambayo ilikuwa ikinolewa na Robertinho ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Simba, ni timu nzuri, japokuwa ndo hivyo, labda tunaweza tukasema mbinu za mwalimu ambaye ataenda kukutana nayo anaweza akawa anaifahamu kwa kiasi fulani, lakini tukiangalia kundi hilo limeshibana kweli kweli, na ukiangalia kwamba timu zote zimetoka katika hatua ya mtoano na hatimaye zikafuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni timu nzuri, tutegemee michuano hii itakuwa na ni aina yake.
Yes, tuanze na mechi ya kwanza kati ya Simba Sports Club pamoja na Horoya pale nchini Guinea. Simba Sports Club kwa kuna tatizo katika safu ile ya ushambuliaji. Kwa sasa unaionaje Simba Sports Club?
Naweza nikasema Banda amerejea, lakini Jean Baleke, Pape Ousmane Sakho, Saido pamoja na Chama nadhani kwa hivi karibuni wamekuwa imara sana. Kama umeangalia mechi ya kirafiki juzi dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudani ambayo inaongozwa na Florent Ibenge, walienda kupata sare ya 1-1. Na unaangalia kwanza approach ya mwalimu wa Simba, kikosi alichoanza nacho na kikosi alichomaliza nacho. Unaangalia sabu ambazo ameenda kuzifanya zilikuwa ni tishio mpaka mashabiki wanaitika jukwani, wanajua kuna jambo linaenda kufanyika. Na ndivyo hivyo hivyo unaona ubora wa Simba kwamba kuna wachezaji fulani ambao wana kiwango cha hali ya juu ambao wanaweza wakabadilisha matokeo muda wote. Kusimama kwa Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji kama Jean Baleke, Banda ni wachezaji wazuri ambao wanaweza wakakupatia matokeo muda wote. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukapata ukakasi kuzungumzia katika safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa. Na hivi punde nadhani kuna taarifa kwamba na Moses Phiri atarejea katika kikosi cha Simba, kwa hiyo watakuwa wamekamilika katika engo zote.
Watakuwa wamekamilika katika engo zote, au ni Simba Sports Club? Vipi kwa upande wa Horoya?
Horoya nayo ni timu nzuri, tunaona imepambana na inazidi kupambana, na katika ligi yao unaona wanaongoza pale wakiwa na pointi 29 na michezo 13 walioicheza. Kwa hiyo wao ndo kinara wa ligi yao kule nchini Guinea. Kwa hiyo ni klabu nzuri. Simba wanavyoenda kule lazima wajipange ili waweze kukabiliana na timu ambayo unaona kabisa katika ligi yao ni viongozi au kinara wa ligi.
Katika kundi C hili hapa ambapo mnyama Simba yupo hapa, kuna ugumu wowote unauona au ni kamseleleko?
Cha muhimu kila mtu apate matokeo, kwa sababu hapa hatuangalii labda difference ya magoli kwamba huyu kwamba anaweza akawa ameshinda magoli mengi ugenini, hapana. Ni pointi tatu muhimu ambazo zinaweza zikamvusha mtu, tupate timu mbili, watu wasonge mbele. Huwezi ukatoa takwimu za chapchapu kwamba Simba anaweza ikawa ni mseleleko kwake, hapana, kwa sababu vilabu vyote vinaonekana vimejipanga Kuhakikisha vinaenda kushindana ili kusonga mbele katika mashindano haya ya klabu bingwa.
Asante, twende moja kwa moja sasa katika upande wa klabu ya Yanga. Yanga naye ni mwakilishi katika kombe la shirikisho. Je, Yanga katika kundi lake D ana nafasi yoyote ya kuonesha kitu?
Yanga kwa msimu miwili hii ambayo tunaona ipo chini ya mwalimu Profesa Nabi, wamekuwa na fitness nzuri, wamekuwa na teamwork na mchezo mzuri, na nadhani ni miongoni mwa vikosi ambavyo vinaleta matumaini kwa hivi sasa. Kwa hiyo labda tu itokee kwamba wenyewe si wazoefu wa michuano hiyo kwa hivi karibuni, lakini ukiangalia Yanga kwa sasa wako vizuri kuanzia eneo la nyuma, katikati mpaka eneo la mbele. Nazungumzia ukiangalia goalkeeper wao Diarra yupo vizuri, lakini safu ya defense ikiongozwa na Job wapo vizuri katikati pale, huwezi ukawanyima sifa zao kina Aucho, Bangala, kina Aziz Ki wako vizuri, wanaweza kupata matokeo muda wote. Kikosi kimekuwa ni kizuri, mwalimu ametengeneza utaratibu, falsafa zinaendana, wachezaji wanacheza vizuri kitimu. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa msimu huu kwa Yanga. Na ukiangalia katika mtoano walienda kumtoa mtu kule Tunisia, walicheza na ile Club Africain ambayo hivi ipo inacheza ligi moja na US Monastir. Ukiangalia katika ile nafasi ya msimamo wa ligi pale nchini Tunisia, maana kule wamejigawa katika makundi A na B. Kwa hiyo ukiangalia ile kundi B huku chini ambako unakuta US Monastir pamoja na Club Africain ambaye walipetuana na Yanga katika hatua ya mtoano, unaona huyo US Monastir yupo juu akiwa amecheza michezo 13 akiwa anajikusanyia pointi zake 23. Lakini ukiangalia takwimu za klabu ya Yanga ukirejea huku bara, anaongoza ligi akiwa na pointi zake 59. Kwa hiyo ni michuano ambayo inaenda kuwa mizuri. Unaona kabisa klabu zote ambazo zinaenda kukutana katika ligi zao wanafanya vizuri, wapo katika nafasi za juu. Kwa hiyo Yanga nampa nafasi kwa kutokana na kikosi alichonacho kwa hivi sasa na wachezaji ambao ako nao kwa hivi sasa, kwa sababu ukiangalia kina Aziz Ki wameshatokea katika michuano hiyo, alikuwa ASEC Mimosas pale anatoka na kuja Yanga. Kwa hiyo michuano hiyo kama ameipitia, kwa ana uzoefu fulani. Kwa hiyo Yanga nampa nafasi ya kufanya vizuri endapo watafanya kama walivyopangiwa na mwalimu wao.
Mechi yao ya kwanza wanacheza na Monastir Februari 12 pale nchini Tunisia. Kwa upande wako mechi itakuwa ni ya namna gani?
Kama tunavyotarajia kwamba kwanza wanaenda kushindana, na isitoshe Yanga kitu ambacho labda ni kufumbue macho ni kwamba vile wanavyofanya vizuri katika ligi ya ndani watatamani wafanye vile vile katika shirikisho ili waweze kuondoa zile yale maneno maneno ya kwamba Yanga ni mzuri katika ligi ya ndani, lakini tunavyokuja katika michuano ya kimataifa Yanga hawapo vizuri. Kwa hiyo nadhani hili wanataka walizime kabisa watakapofika katika michuano hiyo. Na Yanga si wageni pale Tunisia, walienda wakamfunga Club Africain pale pale. Kwa hiyo na wanarejea kule kule, na mwalimu Nabi Tunisia ni kwao. Kwa hiyo sidhani kama Yanga ataenda kupata ukakasi wote. Kwa hiyo saizi ninachoona hali ambayo ipo, zile shamla shamla za maafisa habari wa timu akiwemo Ally Kamwe, Ahmed Ally zinaenda kuamsha ile morali ya timu. Kwa hiyo Yanga ataenda, nampa nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika michuano hii ya shirikisho.
Ukilitazama kundi D la Yanga, akiwemo Yanga akiwa TP Mazembe pamoja na Monastir, kuna ugumu wowote?
Ugumu upo kwa sababu timu zote kama nilivyokuambia awali katika klabu bingwa kule kwa Simba, timu zote zinahitaji kufika mbali na timu zote zinahitaji kuweka historia. Kwa hiyo unapozungumzia TP Mazembe, unapomzungumzia Monastir pamoja na Yanga, wote wanahitaji kufika hatua fulani. Kwa hiyo hawana kazi nyepesi, kwa hiyo wanahitaji kupambana. Aidha ukikosa pointi za ugenini basi upate pointi za nyumbani ili uweze kusonga mbele, kwa sababu tunahitaji watu wawili tu katika kundi ili waweze kusonga mbele.
Uwanja wa Mkapa umekuwa ukiibeba sana timu ya Simba Sports Club, pia imekuwa ni hivyo hivyo katika timu ya Yanga. Je, Matumizi ya uwanja wa nyumbani yatafavor hizi timu mbili kuhakikisha kuwa zinavuka hii hatua?
Kwanza kabisa katika tafsiri ya kawaida, unapopigwa ukiwa katika nyumba yako unaonekana ni udhaifu, wakati unatambua kabisa silaha zipo upande gani. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa Simba pamoja na Yanga inabidi waendelee kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, hasa hasa ukizingatia ni tofauti wanavyoondoka kwenda nje, mashabiki wanashindwa labda kuafford zile nauli za kwenda labda Tunisia, kwenda Misri, kwenda wapi, lakini inapofika swala la kuja hapa hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wanajitokeza kwa wingi, na vile basi timu inapata morali, timu inapata motisha kwamba yes, kuna watu wanatuangalia, kuna watu wamelipa viingilio vyao kwa ajili sisi kuwafanyia kitu. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa na morali ya hali ya juu, wanajituma kuhakikisha kwamba wao binafsi wanapata matokeo, lakini vile vile wanawaburudisha mashabiki ambao wanawasapoti katika swala zima la nini la michezo inapoendelea. Kwa hiyo nadhani ni favor kwa Simba pia kwa Yanga katika uwanja wa nyumbani, na ndio maana inawapa nguvu na wanaweza kutoboa.
Yanga inaenda Tunisia, inamwacha Morrison nyuma katika michuano hii. Je, mchango wa Morrison utakosekana kwa kiasi gani pale Yanga?
Hakuna asiyetambua uwezo wa Bernard Morrison katika swala zima la michuano ya kimataifa au endapo tu akiwa uwanjani. Bernard Morrison ni mchezaji mzoefu, amecheza mechi kubwa na ana experience katika michuano hiyo. Kwa hiyo inaenda kupunguza ladha fulani hivi, hasa ukizingatia labda Yanga wakiwa wanahitaji kufanya mabadiliko. Unajua Morrison tunaweza tukasema ni game changer katika anapocheza, anajiamini, anaingia kwenye boksi, anaweza akakuofa muda wote, labda unaweza ukafaidika kwa penalty, kwa nini, kutokana na uwezo alionao. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Yanga wanaenda kukosa mtu muhimu, na japokuwa ina kikosi kipana, lakini Bernard Morrison kukosekana kwake ni moja ya pigo katika klabu ya Yanga.
Lakini mechi za kwanza zinakuwa na pressure kubwa. Kwa upande wako Simba na Yanga, unahisi timu gani ina pressure kubwa katika mechi za kwanza kwanza hizi?
Huwezi ukajua kwamba ni Simba au Yanga, ila mimi natambua kiufundi au kiutaalamu kwamba timu zote zinapoingia katika michuano zinakuwa na nidhamu na tahadhari kubwa kutokana na wapinzani wao wanaocheza, vile vile kutokana na uzito wa mashindano wanaoenda kukutana nayo. Kwa hiyo timu zote, si Horoya, si Monastir, si Yanga wala Simba, wote wanakuwa wanaogopa ile michuano kwa sababu kwanza wanaingia katika nini, katika bato ili waweze kwenda hatua inayofuata.
Nikushukuru sana Emmanuel Nyalusi, hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Ulikuwa nami Yohana Benito Lusingo na nyuma ya kamera alikuwa Samson Swebe. Hadi wakati mwingine, bye bye.